Sheikh Salim, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kif haluk?
Alhamdulillah.
Istimrar.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, tupo tena hapa kwa ajili ya kuweza kumjuza msikilizaji yale asiyoyatambua kama ambavyo kipindi chetu kinasema hivyo. Sasa nimefahamu. Na wasa huu ni wa kwako wewe kuweza kumjuza msikilizaji ni yapi yale ambayo kwamba yanatupasa sisi watoto kuweza kuwafanyia wazazi wetu. Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu msikilizaji pamoja na mtazamaji wa kipindi chako cha Fahimtu Lan, leo biidhnillahi taala tukiwa katika unwani ya birrul walidaini, lakini tukiwa katika nukta nyingine ambayo ni anwaul birri allati tasilu liabawaini ba'da almauti, aina za wema ambao mtoto ambaye yuko hai anaweza kumfanyia mzazi wake baba au mama akiwa ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wema kwa mtoto kumfanyia au kuwafanyia wazazi wake hauishii tu katika maisha ya kidunia, hauishii tu kwamba wazazi wako hai. Kumbe hivyo hivyo wazazi wakiwa wameondoka, kuna anwaul birri, kuna aina za wema ambao mtoto atakiwa kumfanyia mzazi wake, na biidhnillahi taala ndicho ambacho ni kipindi tumeweza kukuandalia katika siku yetu ya leo. Katika anwaul bir, adduau lahuma, adduau lahuma, kuwaombea dua imekuja, bali ni mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema na dua ni a'dhamuha ala al-itlaq, dua ni katika birrul walidaini, katika yale ambayo ni makubwa. Wa a'dhamu dua lilwalidain, na katika vile vitu vya wema katika dua kuwaombea wazazi wawili ni kuwaombea bilmaghfira warahma, kuwaombea msamaha na kuwaombea rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala amesema kwenye Qur'ani, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, E Mola wetu mlezi, E Mola wangu mlezi, basi nakuomba uwarehemu wazazi wangu kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilivyokuwa ni mdogo, narudisha shukurani zangu kwako kuwaombea dua kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo katika jambo ambalo ni kubwa mtoto anaweza kulifanya kwa mzazi wake ni kukithirisha maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wale wazazi wafanyiwe takhfifu, wafanyiwe wepesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie katika ni waja wema. Bali imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mja hunyanyuliwa, inna Allah azza wa jalla yarfa'u darajata al-abdi as-salih fil janna, kwamba Mwenyezi Mungu hunyanyua daraja ya mja mwema peponi. Fayaqulu ya rabbi, kisha anasema yule mja, e Mola wangu, anna li hadha, daraja hii au cheo hichi, anna li hadhi, nimeipatapata vipi? Ya rabbi anna li hadha, fayaqulu biistighfari waladuka lak, umeyapata haya kwa sababu umeacha kiumbe anakutakia msamaha. Kwa hiyo aya imesema waqul rabbi irhamhuma, lakini vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwamba istighfari ya mtoto kumwombea mzazi wake baba, kumwombea mama, inakuwa ni sababu ya yule kuona ananyanyuliwa daraja ya juu wakati hana matendo hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ambia ya rabbi anna li hadha, e Mola wangu, haya nimeyapatapata vipi? Na ambao umeacha kiumbe ambaye ulipokuwa umeondoka duniani ilikuwa akikuombea dua, akikuombea msamaha, kwangu imekuwa ni sababu ya kuweza kuondolewa mazito uliokuwa nayo. Bali vile vile katika baadhi ya Kuoneshwa kwamba mtu atakiwa aweze kuyafanya baadhi ya matendo ambayo yatamsaidia mzazi, baba au mama. As-sadaqatu anhuma, kuweza kutoa sadaka, katoa sadaka kwa ajili yao. Imekuja kuna mmoja katika sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa ni Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, kwamba alifiwa na mamake na ilikuwa hayupo Madina. Lile tendo lile likaona kama vile kuna kitu mama yake angekuwa yuko hai angemfanyia. Basi akaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, inna ummi tufiyat wa ana ghaib. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, mama amekufa na mimi nilikuwa niko mbali. Je, Mtume wa Mwenyezi Mungu, nikimtolea sadaka hii itamfaa? Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema ndiyo. Basi akasema, jamani, nawashuhudisheni lile shamba langu ambalo lina matunda ambayo inahesabika ni katika shamba ambalo lilikuwa linazaa vizuri sana, nalitoa sadaka kwa ajili ya mzazi wangu. Natoa sadaka kwa ajili ya mzazi wangu. Kwa kutoa sadaka kwa ajili ya mzazi ni katika yale ambayo yanamfikia mzazi baada kwamba ameondoka katika maisha ya kidunia. Lakini vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yanamfikia mzazi katika baadhi ya matendo mazuri ni silatu arrahim, ni kuunga udugu. Bali sio kuunga udugu tu, hata wale marafiki wa mzazi kuweza kuwatunza na kuwatazama. Imekuja katika baadhi ya riwaya inatajwa Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu akiwa kwenye misafara yake, anakwenda akakutana na Arabi bedui. Alipomkuta akashuka kwenye mnyama wake, kisha akampa kilemba, na ikasemekana akampa na mnyama, akampa na zawadi nyingi, huku anamuonyesha furaha. Ibn Dinar ambaye ilikuwa ni moja anafuatana naye Abdullah ibn Umar akamwambia hivi, huyu ni Arabi yakfihi mlasir, huyu ni bedui, vitu vichache tu vinamtosha, mbona umempa vitu vingi sana? Yaani yule umempa vitu vingi ambavyo hata havijui maana yake, kama akusudia namna hiyo. Akasema yule mpaka nikampa vile, sione kama ni mtu wa kawaida yule, sio yule, baba yake alikuwa ni rafiki wa Umar ibn Khattab. Allahu akbar. Sio yeye mwenyewe alopewa, yule baba yake yeye alikuwa ni kipenzi cha Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Angalia wema uliofika mpaka Abdullah ibn Umar, si kwamba kuwatazama marafiki tu wa mzazi wake, bali hata kile kizazi ambacho kimeachwa na yule mzazi ambaye alikuwa rafiki wa Umar ibn Khattab alikuwa akimfanyia wema. Kwa hiyo ni kuweza kuwafanyia wema, silatur rahim, sema kuunga udugu, na katika kuunga udugu wal ihsanu ilayhima, na kuwafanyia ihsani asdiqa alwalidaini, marafiki wa wazazi wawili. Na hapa kumepokewa baadhi ya visa vya ajabu sana vya kuonyesha namna gani walivyokuwa waja wema wakiwatunza familia ambazo zilikuwa zinapendwa na wazazi wao. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema, man ahabba an yasila abahu, atakayependa kumuunga mzazi wake, fi qabrihi, katika kabri yake, falyasil ikhwatahu ikhwani abihi min ba'dihi, basi awaunge udugu wale ndugu zake ambao waliokuwa baada yake. Anayependa kumuunga baba yake, anayependa kumfanyia ihsani mzazi wake kwenye kabri yake, basi familia ile ambayo ameiacha na ndugu zake na dada zake, basi huyu mtoto awafanyie wema hawa, na hii inahesabika ni moja katika birru alwalidaini kule ambako waliko. Lakini kuna watu wengine wakisema, mimi nikishamzika babangu tu basi mimi nimemaliza. Anasahau kwamba baba ana ndugu zake, na hawa ndugu zake atakiwa uweze kuwafanyia wema. Lakini katika jambo jingine, infadhu wasiyatahuma, ni kupitisha wasia wao. Kuna watu wengi sana Wanasahau kutekeleza wasia wa mzazi wao. Wazazi wanapokuwa wameondoka, katika jambo kubwa sana, akiwa kwenye mwisho mwisho wa maisha yake ametaja wasia, na wasia ikawa ni wasia wa sawa, mmechukua dhima kubwa sana kutokuutekeleza, na inahesabika ni moja katika isaa lilwalidain, ni katika yale mambo mabaya ambayo mzazi amekuhusieni muyafanye alafu mkaweza kuyawacha. Mimi nikitazama kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wepesi na anashika katika baadhi ya vitu ambavyo anamsemea mzazi wake, ya Rasulallah, mama amekufa, lakini naona kulikuwa kama kuna jambo hivi angesema kadhaa. Je, vipi nitekeleze kuhusu yeye au la? Ambia naam, maadamu unajua kitu hichi mzazi wako alikufa, ndani ya moyo wake alikuwa hajakisema, lakini alikuwa anataka akifanye, basi ukimfanyia pia unakuwa na malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu vingine ambavyo mtoto atakiwa kuvifanya ni kumlipia mzazi madeni. Ametaamali na watu, asiondoke mzazi akiwa na madeni makubwa alafu wewe wala huyajali wala huoni kwamba una jambo kubwa ambalo inawezekana atakiwa umuondoshee mzigo mzazi. Mimi nakumbuka kisa cha mmoja katika waulizaji, alikuja kuota ndoto nzito, asema, Shekhe, mimi nimeota ndoto yenyewe nimeota kwamba mzazi wangu amenijia usingizini baada ya kufa. Amenijia usingizini, ana bahasha ya nguo. Nikisema bahasha, kwa wale ambao wanaotambua kipindi kabla ya mabegi, mtu anachukua jishuka kubwa anaingiza nguo zake humo ndani, atengeza sura kama vile amebeba begi. Bahasha ambayo ukikuta shuka yenyewe ilikuwa chafu, amekuja akanisimamia. Hakunisemesha na mimi sikuweza kumsemesha, lakini alikuwa mnyonge sana. Alafu akaondoka. Mmoja katika wafasiri wa ndoto hii akamwambia kwamba ndoto ni nyepesi sana. Kisha akaujiwa, kwani mzazi una mafungamano gani naye? Akasema, mzazi wangu ulikuwa ni kipenzi changu, nilikuwa nikimfanyia wema sana. Basi akamwambia mzazi amekuja na nguo, na zile nguo kuonesha kwamba amezifunga kwenye bahasha, na bahasha yenyewe ilikuwa nguo yenyewe, shuka yenyewe imechafuka na alizovaa ni chafu, na kuonesha ule huzuni aliyokuwa nayo ni dalili mzee aliondoka na mizigo mingi sana. Jitahidi kufanya baadhi ya matendo mema ya kumpunguzia mzigo aliokuja nao, kwa sababu athiab katika ruya inaweza ikafasiriwa na amal, matendo, kama vile Allah alivyosema wathiyabaka fatahir. Wanafanya istimbati baadhi ya wanachuoni kwamba thiyabi maana amal, matendo yako yataharishe. Kwa hivyo basi inaonekana kuja na nguo chafu na vitu gani ni mizigo alioondoka nayo duniani. Watafute watu wanaomdai ulipe, watafute watu mbalimbali. Bali mwingine asema mimi nilijiwa na ndugu yangu akiwa amebeba masufuria kafungwa nayo kwenye shingo yake na masufuria makubwa na makorokoro mengi sana. Kamba inawezekana ni katika huququ nas, haki za watu walizoondoka nazo. Hivyo basi mzazi katika jambo kubwa akiondoka ameacha mtoto mmoja, wawili, watatu, kuna huquqi nas, haki za watu, haki za watu. Basi nyinyi ambao walikuwa mmeachwa, muhakikishe mpaka mzazi yupo kabrini, basi zile haki za watu zimeshawezwa kulipwa, na kama hazijalipwa basi zimebebwa gharama yake kwamba tutalipa ili awe na furaha kule anakokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anasamehewa vitu vyote akifa shahidi isipokuwa deni ambao ni haki za watu. Huyu kiumbe shahidi ni kiumbe bora, lakini maadamu ameondoka kuna huquqi nasi zinamfuata, basi huyu mtu anaambiwa kwamba hivi vitu ni lazima aweze kuvilipa ili apate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile katika baadhi ya vitu ambavyo atakiwa mtu amfanyie mzazi wake, ambavyo ni vitu ambavyo ni vikubwa sana katika maisha yetu. Hivi Wametaja mpaka katika baadhi ya wanaochuoni wakaleta khilaf. Je, kama mzazi alikufa, ana uwezo wa kwenda haji lakini hakwenda haji, lakini ilikuwa tayari alishakuwa na mikakati au alihusia. Hivi ni katika baadhi ya vitu, je, mtoto anaweza kavifanya au la? Na kabla ya kuzungumzia masala ya khilaf, tuzungumzie masala ambayo wanaochuoni wameafikiana vile vile kutafuta mali tukafanya wakfu kwa ajili ya wazazi, kwamba hii mali hii hapa tufanye wakfu, tumjengee mzazi kitu, iwe ni wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, kwamba na kuanza kutengeneza auqaf. Auqaf ni zile mali ambazo manufaa yanakuwa yanaendelea lakini kile kitu kinabaki, bimaana yale manufaa yanakwenda kwa Waislamu wale ambao watakuwa wanastahiki kupata manufaa yale, lakini kile kitu chenyewe kinabaki kwa muda mrefu. Tumtengezee mzazi wakfu. Auqafu, mimi nimeona katika baadhi ya nchi za wenzetu utakuta hata zile maeneo ya majangwa utakuta kuna midhalla wametengeneza kama vile mwamvuli, wanasema huu ni mwamvuli wa marhum fulan bin fulan. Watoto wamekaa wametengeneza sehemu za vivuli, nao wanavipatiliza kwamba hivi vivuli hivi twavitengeneza ni wakfu, kwamba bimaana watu wafaidike na wenyewe wanavisimamia kwa ajili ya wazazi wao. Utakuta subhanallah, wenzetu wamepewa tutasema elimu hii ya kutengeneza auqaf kwa ajili ya wazazi wao. Utakuta yule kajenga msikiti, yule kachimba kisima, yule inawezekana kajenga madrasa, yule amejenga, ili mradi kuna baadhi ya vitu mbalimbali watoto wamewafanyia wazazi wao baada ya kwamba kuondoka katika maisha yao. Na ni furaha iliyoje ukiondoka duniani ukiacha mtoto ambaye anakuwa na huruma na wewe kule uliko. Furaha iliyoje kila wakati akimfikiria mzazi anakuwa anazidi kumuombea maghfira, kumuombea rahma na kutafuta baadhi ya vitu mbalimbali kuvifanya. Hivi ni kwa ajili ya mzazi wangu, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu amfanyie wepesi kule aliko. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo mzazi anatakiwa afanyiwe na watoto wake wa kiume au wa kike kwa ajili ya kumfanyia takhfifu kule aliko. Inawezekana mzazi kaacha watoto 10, ilikuwa aminyana, afanya kazi ngumu, bali wakati mwingine mpaka alikuwa ameondoka na madeni mengi kwa ajili yenu, kuwasomesha, kuwatafutia sehemu ya mapumziko. Aondoka mizigo yote ile, utakuta wale watoto wanamwachia mzazi wao. Subhanallah, maskini kuwa asema uongo, afanya hivi, afanya kadhaa, ili mradi kwamba watoto wake wapate kuishi katika sura heshima, wapate kuvaa vizuri, wapate kulala sehemu nzuri, mpaka ameondoka na hukuku nasi nzito. Wengine wamekuja wana uwezo, ndio wampunguzie mzazi yale aliyokuwa yafanya kwa ajili yao. Kila mmoja hana habari, anaendelea na maisha yake, anakula raha, anamsahau yule kiumbe ambaye ameweza kufika kule akiwa na hukuki za watu. Na biidhnillahi taala, matarajio yangu nitakuja kuwazungumza hawa katika kipindi kitakachofuata, wale watoto ambao ni aqa. Hawa vipi baada ya kwamba mpaka wazazi wameondoka, wana jambo gani wanaweza kulifanya? Kama wengine tunavyoona wanakwenda kulia kwenye makaburi, wengine sijui wanakwenda kung'oa nyasi, sijui wengine wanakwenda kufanyaje. Je, haya yanaweza kuwasaidia wakati baba mama alipokuwa hai alikuwa ni aq? Aq na kusudia aq, alikuwa asi kwa wazazi wake, alikuwa jeuri, alikuwa fidhuli. Kitu gani anaweza akakifanya? Lakini ndani yake tutawazungumzia hawa kabla kwamba watafanya nini, sura zao na wenzao waliokuwa wakiwafanyia wazazi wao vibaya. Hawa watu walikuwa maisha yao ya kidunia yalikuwa vipi? Haya yote biidhnillahi taala, usiache kufuatilia kipindi chetu cha Fahimtu Al-An, utajifunza vitu mbalimbali. Niishie hapa. Dumtum ala khair wa liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.